Leo nimeamua nitoe ushauri kuonesha namna gani mtu anatakiwa kuwa makini kwenye kupima kiwango cha maji kinachochanganywa na dawa. Kikombe ni hichi hapa, mimi huwa naweka kwenye mzani ili kuweza kujua uzito wa kikombe na kuweza kujua maji yanachukua uzito kiasi gani. Sasa si wote wana mzani, lakini kikombe hichi ndio kikombe ambacho kinachotumiwa kuwekewa maji ya kipimo cha dawa. Maji yanakuwa yamejaa, alafu kijiko kinachotakiwa kuwekwa dawa ni hichi hapa. Unaona kipimo hichi, dawa inakuwa inajaa kiasi hichi, unamimina kwenye kikombe cha maji, unamimina kwenye kikombe cha maji. Na huenda ukawa una kijiko kinachofanana na mimi, lakini hichi ni kijiko kidogo cha chai. Unaweka kwenye maji ya ujazo huu. Ukishaweka kwenye maji ya ujazo huu, unamimina kwenye sufuria. Unachukua tena maji mengine unapima kwenye kikombe cha namna hii, alafu kinakuwa nusu. Kwa hiyo ni vikombe viwili na nusu. Unachemsha, kinabakia kikombe kimoja na nusu. Kibakia kikombe kimoja na nusu, unachuja vizuri, unakunywa ikiwa na moto. Utaratibu huo unafanyika saa 3 asubuhi. Utaratibu huu unajirudia saa 9 mchana. Utaratibu huu unajirudia saa 3 usiku. Watu wenye group O hawana haja ya kutumia mara nne. Na dawa hii inawakubali sana watu wenye group O, wanapata mafanikio kwa haraka zaidi. Mtu wa group O akifata utaratibu huu ndani ya siku 28 au 26, mstari wake ule unasoma wiki. Ukisoma wiki, ushauri wangu achukue kitunguu maji ambao vipo bei rahisi tu, ambao hivi tunapikia kwenye mboga na kadhalika, awe anakata slesi 7. Kitunguu maji kinasaidia sana kuzuia malaria, na kitu kinachoathiri kinga kwa kasi kubwa ni malaria kuliko hata HIV. Kwa hiyo ili kuzuia mwili wako usije ukapungukiwa na kinga, kila mlo wako, kwa maana tunakula milo mitatu: asubuhi chai, chakula cha mchana, chakula cha jioni. Kama hatuna uwezo wa kula milo mitatu, basi angalau tule milo miwili, lakini kila mlo wako kusikose slesi 7 za kitunguu maji. Itakusaidia kuzuia malaria katika mwili wako. Na ukitumia hivi kwa muda wa mwezi mmoja, unaweza ukakaa miaka miwili mitatu pasipo kupata malaria aina yoyote ile. Ni moja ya kinga nzuri sana ya malaria. Sasa ukishafikisha wiki, unaanza kudhibiti malaria. Kama utawasiliana na mimi, nitakuelekeza ni vyakula gani, tena vyakula vya bei rahisi tu ambavyo havifiki hata 3000, 4000. Kwa mfano bamia na mboga mboga zingine za majani. Nitakuelekeza namna ya kula juisi yake kwa muda wa siku 7, unaenda unabadilisha. Ikishafika ule mstari hauonekani kwenye kipimo kidogo, kama mwezi wa kwanza sasa ulikuwa unapima kila baada ya siku 4, unapima sasa kwa mwezi mara moja. Ikitimia miezi mitatu hauonekani ule mstari, nenda kwa hospitali ambayo unaiamini, pima. Ukiwa negative endelea na maisha yako, au nitafute nikuelekeze kitu gani ufanye au meze ili uwe na uhakika ndani ya miaka 8 hupati maambukizi yoyote ya virusi vinaoleta ukimwi. Huu ni ushauri wangu kwa watu wa group O. Watu wa group A positive, A negative kidogo inachelewa, lakini unapomaliza mwezi mmoja au kuanzia siku 15 kuendelea, ule mstari unapoteza uasilia wake.
Unaweza ukachelewa kidogo kupona kutokana na research ambayo inaendelea nayo, inaonyesha kidogo watu wa grupu A, B, A positive kidogo wanachelewa, lakini unapofika siku 30 unaona kabisa uko wiki. Sasa mtu wa namna hii, ushauri wangu kwake ni kitu kidogo tu. Kila anapoamka asubuhi, kabla hajala kitu chochote, achukue punje 5 za kitunguu swaumu, atafune ameze, au akatekate ameze. Lakini ushauri mwingine, watu wa grupu A, iwe positive au negative, lakini A plus, lazima ajikinge sana na minyoo. Na kujikinga na minyoo, unaweza ukatumia dawa za hospitali, au ushauri wangu mimi, tumia vitu mbegu za mlimao, limao. Chukua zile mbegu, zianike juani, saga. Kila siku asubuhi kabla hujala kitu chochote, unaanza zile punje za kitunguu swaumu. Baada ya saa moja unachukua kijiko kidogo kile cha chai, unaweka kwenye chai ya rangi, unakunywa. Hii inasaidia sana kuondoa minyoo. Minyoo inasababisha wakati mwingine unaweza ukagundulika na wewe ni positive, kile kipimo kinaweza ikasoma. Na minyoo inaharibu sana taulo, utumbo mkubwa. Unaweza ukawa unakula chakula kikawa hakisagiki, chooni kinatoka, ni kwa sababu ya minyoo. Unaweza ukawa unapungukiwa damu, ni kwa sababu ya minyoo. Sasa njia nzuri ambayo mimi nashauri kwa wagonjwa wangu na sio kwa mgonjwa wangu, rafiki yangu, lakini anataka kuhakikisha kuwa hana minyoo, hana kitu ambacho kinaathiri mwili wake, basi achukue limao, akaushe zile, awe anakunywa baada ya wiki anapumzika wiki, anakunywa baada ya wiki anapumzika wiki. Hii hali itasaidia sana mingurumo ya tumbo, minyoo, gesi itapungua kwa asilimia kubwa sana. Sasa kuna watu anapima katika ile mistari yake, mstari wa positive unakuwa mweusi, mstari ule wa control unakuwa mwekundu na unakuwa wiki. Badala ya kuwa wiki huu mstari wa positive unakuwa wiki huu mstari wa control. Watu wa namna hii na washauri watumie